Wanachama wa Chadema kweli wanakuwa wanasikitika sana. Viongozi wengi wamekuwa wakihama na uwaga kama kawaida inaanza kama fununu. Kwa mfano mwaka 2015, 2012, 13 sijui ilianza fununu kwamba Zitto ametofautiana na Mheshimiwa Mbowe kwa sababu ya nafasi ya wenyekiti, na baadaye zile fununu kweli zikawa kweli, akaondoka. Lakini hata 2015 kwenye uchaguzi mkuu zilianza fununu kwamba tayari kuna zuguzugu kati ya Mheshimiwa Mbowe na Mheshimiwa Slaa, na kweli kweli zile fununu zikaja kuwa na zenyewe ni za kweli. Lakini tukija kwenye hii current hizi siasa sasa hivi kulianza fununu hivi hivi kwamba kuna ndugu yetu Msigwa ana tofauti kidogo na Mheshimiwa Mbowe pamoja na uchaguzi ule, na baadaye kweli akaja akatoka. Sasa wanachama wanakata tamaa, lakini pia hata sasa hivi hatuwezi kuficha au hatuwezi kujificha kwenye shamba la karanga kwamba hatusikii kuna fununu kwamba kuna tofauti tofauti kati ya wewe na Mheshimiwa Mbowe. Tunaomba uhakikishie wanachama wa Chadema kwamba kamwe hata isitokee tofauti gani hutahama chama, kwa sababu kuhama chama kunawakatisha tamaa baadhi ya wanachama na inakuwa kidogo wanakosa munkari wa kuendelea kufuatilia siasa za Chadema. Asante sana.
Mheshimiwa, karibu kwa majibu ya komando baada ya swali lake.
Mwalimu Nyerere katika mojawapo ya kauli zake nyingi aliwahi kusema kwamba CCM sio mama yangu, CCM sio mama yangu, na ikiacha misingi yake, ikiacha misingi yake nitaiacha. Ilikuwa kauli ya Mwalimu kuhusu chama alichokianzisha. Kwa hiyo nataka mimi niseme kwa mazingira yoyote yale, vyovyote itakavyokuwa, sitahama Chadema. Ni mama yangu, ni mama yangu.
Na sio mama yako mheshimiwa.
Sasa kama sio mama yangu, niliingia Chadema miaka 20 iliyopita. Nimekuwa Chadema miaka yote hii, na Mungu anirehemu niendelee kuwa Chadema for as long as it takes. Lakini Chadema sio dini na sio mama yangu, ni chama cha siasa. Kikiondoka kwenye misingi yake iliyonipeleka nikajiunga nacho, taondoka, nitakuwa sina sababu ya kubaki, na hiyo sio dhambi, hiyo sio dhambi, kwa sababu hiyo sio dini na sio mama yangu, kutumia maneno ya Mwalimu. Ni chama cha siasa. Vyama vya siasa, they come and they go. They come and they go. Sisi binadamu, we come and we go. Kwa hiyo usiniombe nijifunge minyororo ya aina hiyo kwamba no matter what. There is no matter what. Sawa sawa bwana.
Shukrani, shukrani kwa majibu mazuri. Shukrani. Matias, karibu.
Aji, Aji, samani Aji.
Nani tena?
Munyi hapa.
Shida nini?
Ipo hivi.
Naomba nijibu swali. Kulikuwa na some nini hiyo habari ya watu kuhama kuhamahama.
Ndiyo mheshimiwa.
Tuna tendency ya kufikiria Kwa muda mfupi sana. Hatufikirii kihistoria. TANU, katibu mkuu wa kwanza wa TANU alikuwa anaitwa Oscar Salathiel Kambona, na alikuwa waziri wa ulinzi, alikuwa waziri wa mambo ya nje. Alibaki TANU. Alhaji Aboud Jumbe Mwinyi, Alhaji Aboud Jumbe Mwinyi alibaki CCM.
Kubaki.
Edward Ngoyai Lowassa au Sumaye na wengine wengi mnaowafahamu. Kuhama vyama is a fact of life, is a fact of political life. Ni sehemu ya maisha ya kisiasa ya chama cha siasa na ya nchi. Sio vitu vya ajabu, sio vitu vya ajabu. Vyama vya siasa ni vyombo vya hiari. Unaingia kwa hiari, unaondoka kwa hiari. Sometimes unaondolewa kwa mizengwe, sometimes unaondolewa kihalali. It's just a fact of life. We should grow up.
Hivi mheshimiwa, umelijibu swali la kuhusu kuhama vyama vya siasa kwa reference ya kauli ya Mwalimu Nyerere alivyosema kwamba CCM sio mama yangu. Sasa I think hiyo ni kweli kwamba mwanachama wa chama cha siasa hana ndoa ya kudumu kwenye chama cha siasa, lakini opposition parties zote zinapigania kuweza kupambana. Sisi ambayo inalalamikiwa miaka yote kwamba ina matatizo, sisi ambao tunahitaji mabadiliko tunakuwa very disappointed pale tunaposikia mtu aliyekuwa na imani anaamini katika opposition ameingia katika kuamini misimamo ya ruling party. Sasa swali langu ni kwamba itakuja kutokea Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akahama Chadema kama ilivyokuwa fursa kwa wanachama wa vyama vya siasa kuhama, tukasikia Tundu Lissu amekuwa chama cha CCM amevaa ya kijani, itawezekana kutokea hilo jambo au utahama Chadema lakini utakuwa bado uko kwenye side ya opposition parties? Swali langu ni hilo mheshimiwa.
Karibu Mheshimiwa Lissu kujibu hilo swali la Mnyira Iringa.
Nafikiri masuala haya yanafanya nini? Mnataka niseme nitakuwaje kesho au kesho kutwa au miaka 10 ijayo, ambayo sijui hata kama nitafika huko. Mnanifahamu? Mnataka nifanye nini? Nizungumze mambo yajayo kabla sijafika huko kujao. That is not right. Hiyo sio sawasawa. Hiyo sio sawasawa. Mimi ni mwanamageuzi. Nimekuwa mwanamageuzi maisha yangu yote ya utu uzima. Nimekuwa kwenye haya mapambano haya tangu ujana wangu. Leo na miaka 50, naenda 57. I have spent a good part of the past 30 years kwenye trenches. Miaka 20 kutoka leo nitakuwa wapi? I don't know. Miaka 10 kutoka leo nitakuwa wapi? I don't know. Mwaka ujao nitakuwa wapi? I don't know. But I hope nitakuwa mahali sahihi.
I hope nitakuwa mahali ambapo moyo wangu umekuwepo siku zote, lakini sijui, na hakuna anayejua. Wewe hujui utakuwa wapi kesho, hujui kama utakuwa hai au utakuwa umekufa, hujui. Kwa hiyo msitake kusema niseme vitu ambavyo sivijui. It is simply wrong.
Asante Bwana Haji, mimi umenibandika niwe mtu wa kwanza, nashukuru kwa heshima hiyo. Kaka Tundu Lissu, labda asante kwa historia yako, labda utupitishe kwa kifupi muhtasari wa hali ya kisiasa nchini kwa sasa kuelekea uchaguzi na mahali tulipo sasa na huko tunapoelekea, labda utupe kwa ujumla tu mtazamo wako katika hilo. Shukrani.
Asante sana. Nafikiri ni swali zuri, swali muhimu sana. Hali ya kisiasa katika nchi yetu sio nzuri, na nitawaambieni kwa nini. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na mwaka ujao ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka 2019 kwenye uchaguzi wa mwisho wa vijiji, wagombea wote wasiokuwa wa CCM walikuwa disqualified. Asilimia 95, 96 actually ya wagombea wote wa upinzani kwenye uchaguzi ule walifutwa, walienguliwa. Matokeo yake ni kwamba hapa tulipo 100% ya viongozi wa mitaa na vijiji na vitongoji, you name it, nchi nzima ni wana CCM na hawajapigiwa kura na mtu yeyote, kwa sababu sheria yetu inasema mpinzani wako akienguliwa ukabaki wewe peke yako unahesabika umeshinda. Sasa tunaenda kwenye uchaguzi wa vijiji na mitaa, nafikiri Oktoba au Novemba, na sheria ile ile imebadilishwa mwaka na tarehe na nini, lakini maudhui na vifungu basically ni vile vile. Waliofanya ule uchafu 2019 ni wale wale watakaosimamia uchaguzi huu. Kwa maana nyingine ni kwamba tunaenda kwenye uchaguzi bila mabadiliko yoyote ya msingi katika mfumo wetu wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Na nitaongeza hapa, tunaenda kwenye uchaguzi unaoendeshwa na TAMISEMI wakati tumetungiwa sheria juzi hapa mwezi wa pili inasema kwamba hizi chaguzi zisimamiwe na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, hiyo inayoitwa Tume Huru. Kwa hakuna mabadiliko yoyote ya msingi katika uchaguzi wa serikali za mitaa, hakuna mabadiliko yoyote ya kimsingi katika sheria na katiba kuhusu uchaguzi mkuu. Uchaguzi mkuu unahusu rais, wabunge na madiwani. Hakuna mabadiliko yoyote ya msingi. Waliochafua uchaguzi wa 2020 watasimamia uchaguzi wa 2025 kwa sababu Samia Suluhu Hassan na serikali yake na chama chake wanaimba 4R, na mojawapo hizo 4R ni reform. Wamekataa reform kabisa kabisa. 4R nyingine inasema reconciliation, upatanishi. Hakuna upatanishi wowote. Walioua watu ile miaka hawajaguswa, waliouawa ndugu zao hawajafidiwa, walioua wakafanya unyama, wakavuruga mali za watu, wakaumiza watu, hawajachukuliwa hatua yoyote na hakuna. Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi katika hali ya kisiasa ya aina hiyo isiyokuwa na reform, na katika mazingira haya yakijirudia ya 2019 2020, tusije tukashangaa.
Shukrani kwa majibu mazuri kutoka kwako Mheshimiwa Tundu Lissu. Nafikiri fundi gari utakuwa umepata majibu ya maswali yako. Kaka Karume upo?
Nipo mzee Haji, nipo.
Karibu mzee wangu, wewe si ndo mzee wa Club House bwana?
Asante.
Karibu, karibu dakika 2.
Mzee Kabausi vipi bana? Kwanza nashukuru kuwa na mzee Lissu hapa. Kwa yapo mengi ambayo najua watu wengi watazungumzia kuanzia chaguzi za ndani, maandamano, na chaguzi za TLS na vingine. Lakini mimi kikubwa ambacho ningependa mzee Lissu atuwekee sawa, kwenye room zetu hizi tumekuwa na mazungumzo mengi na watu wengi wanaonyesha kwamba Chadema ni kama hawajipangi kwa ajili ya uchaguzi wa 24 na 25. Watu wanasema kwamba ambapo mimi sijazoea hivyo, lakini wanasema kwamba tunakwenda chaguzi za serikali za mitaa, lakini inaonekana kwamba Chadema hawajaweka wagombea, hawajasimamisha wagombea hawafahamiki. Wanasema tunakwenda kwenye uchaguzi wa 25, Chadema haifahamiki, nani anaenda kusimama kwenye urais, nani tuanze kumpigia jaramba. Labda Mheshimiwa Lissu atuwekee sawa, hii imekaa kaaje? Ni lini huwa mnaanza kutuambia kina nani wanakaa wapi, na kama kweli hamjaanza maandalizi au kama mmeanza, mmefikia hatua gani? Nafikiri mengine ambayo ningetaka kuuliza nakuja kuulizwa na watu wengine. Kama sipoulizwa basi mwishoni naweza nikapata nafasi. Nakushukuru Haji na namshukuru Mzee Lissu.
Karibu sana kama kaka Lissu, karibu.
Kwanza, mtu anayesema wagombea hawafahamiki sasa hivi ni mtu asiyefahamu historia, siasa za kiuchaguzi za nchi hii, asiyefahamu kabisa. Kama mtu unafahamu siasa za kiuchaguzi za Tanzania tangu mwaka 95 tulipoanza chaguzi za vyama vingi, utajua kwamba wagombea wawe wa CCM, wawe wa Chadema, wawe wa chama kingine chochote, huwa wanakutana, wanapatikana basically kati ya mwezi wa 5 mpaka wa 7. Hizo process za nomination ya wagombea huwa zinafanyika between May na Julai ya mwaka wa uchaguzi. Julai ndio huwa cut off point. August ni mwaka ni nani, ni mwezi wa kampeni na Septemba na Oktoba. Kwa hiyo mtu anayesema sasa hivi Chadema hamjajipanga, hamna wagombea, anaonyesha jinsi ambavyo hafahamu chochote juu ya historia historia ya kiuchaguzi ya nchi hii. Wagombea huwa wanapatikana lini? Mwezi wa 4, wa 5 mpaka wa 7. Huu ni mwezi wa 8. Uchaguzi. Unataka tukuambie wagombea nani anayefanya hivi nchi hii? Kwa ni swali ambalo mtu asiyejua kabisa nani taratibu za kiuchaguzi za nchi hii.
Shukrani sana kwa majibu mazuri. Kaka Alfa, karibu bana. Upo kaka Alfa? Mtu yote uruhusiwi kublink mic yako, amsha. Ukiblink mic yako utajikuta huoni room kabisa. Si tunaenda katika utaratibu.
Haji, nakusikia lakini nitarudi. Niko nani, kuna kitu nakimalizia, nitarudi baadaye, lakini nawasikilizeni.
Kwa hiyo hauna basi sawa, hamna shida. Dada Rosemary karibu. Swali lako kwa kaka yetu Tundu Lissu, uweze kumuuliza swali lako ni nini? Karibu dada Rosemary.
Asante, nashukuru kaka Tundu, how are you? Good to have you back. Mimi naomba kwanza niwe na follow up question kwa Karume.
Thank you. Shikamoo Darose.
Marahaba kakaangu mpenzi. Mimi kwanza naomba kuna follow up question hapo kwa Karume. Umesema tu kwamba ni kati ya mwezi wa tano na wa saba. Sasa kwanza naomba umalizie huu sasa, mbona mwezi wa nane na bado sisi kama wapiga kura watarajiwa hatusikii chochote, haswa kutoka kwenye chama chako?
Sidhani kama umenielewa sawasawa Darose. Nimesema wagombea wawe wa udiwani, ubunge au uraisi huwa wanapatikana between May na July ya election year. The election year ni 2025. Kama unataka kuzungumza habari ya wagombea wananii wa uchaguzi wa vijiji ambao ni Oktoba, wagombea wake actually huwa wanapatikana, wanajulikana just before kampeni hazijaanza. We are not there yet. That I can assure you, tunafanya kazi ya kuhakikisha tuna wagombea, lakini hatujafika hiyo point ambayo wagombea huwa wanajulikana. Ukiuliza CCM hawana wagombea sasa hivi, ukiuliza ACT hawana, ukiuliza Chadema hatuna, kwa sababu muda wa kupatikana wagombea na kuwajulisha kwa wapiga kura haujafika kwenye uchaguzi huu wa vijiji na kwenye uchaguzi ujao. So we're not there yet. Reserve your nini? Keep your powder, your nini, your gunpowder dry.
Sawa, sasa Haji, naruhusiwa sasa swali langu?
Haya basi, hamna shida dada Rosemary, kwa sababu dakika 3, dakika 3 unapewa wewe au 4 kabisa, sababu huku mwanamke peke yake.
Mheshimiwa, mara ya mwisho wakati ukiwa kwenye mkutano Iringa ulizungumzia kuhusu rushwa ndani ya chama chako, lakini sisi kama watu ambao tunafuatilia na tuna hamu ya kuona kwamba tunachagua watu ambao wako safi, hatukusikia tena chama chako ama kikiaddress hilo swala la wasiwasi wako kuhusu rushwa ndani ya chama, ama lirefute kwa namna ya kutuaddress sisi kama wananchi na wapiga kura. Nini unachotuambia sasa hapa tulipo ni kwamba limepita, shutuma zilikwisha na rushwa haikuwepo, ilikuwa ni uzushi, ama ipo imekuwa addressed? Naomba kutoa hapo mheshimiwa.
Naomba niseme hili kwa ufupi sana, na nitalisema kwa ufupi kweli kweli. Kuna tatizo la rushwa ya uchaguzi. Yeyote anayesema hakuna tatizo anatudanganya. Kuna tatizo la rushwa ya uchaguzi, na rushwa ya uchaguzi ya mtu yeyote yule ni adui wa demokrasia, ni adui wa haki. Kiongozi yeyote anayepatikana kwa kununua wapiga kura atawauza siku ikifika. Kwa hiyo nilichokisema Iringa nakisimamia kama nilivyokisema. Kuna tatizo la rushwa linatuvuruga. Tuangalie sisi wapiga kura, sisi wapiga kura tuwe macho na wagombea wanaokuja kwa sababu wamenunua nominations, kwa sababu wamehonga ili wateuliwe wagombea, kwa sababu wamefanya uchafu ili waje wapate nafasi za kugombea na kuchaguliwa. Kwa hiyo nitalijibu namna hiyo. I stand by what I said in Iringa, na tuwe macho.
Samueli, karibu kwa swali lako kwa Mheshimiwa Tundu Lissu.
Nashukuru sana kupata nafasi ya kuuliza swali. Mimi sina maswali mengi, of course ninayo mengi, lakini bora niulize moja kwanza, alafu tuangalie baadaye na kwa vipi. Nipo kwa Tundu Lissu na sijui kama moderator anaruhusiwa kuuliza maswali mawili au moja tu.
Kaka, unapewa dakika 2, ni dakika 2, alafu ndio utajua utazifanyia nini.
Aha, sawa. Swali la kwanza, mimi ningependa kujua kuhusiana na kesi ambayo ilisababisha kutaka kumuua Mheshimiwa Tundu Lissu na kumpiga risasi nyingi za kutosha. Naona kuna ukimya. Je, hii kesi inafuatiliwa ama ndio imetiwa kapuni? Swali la kwanza hilo. Swali la pili nilikuwa nauliza kuhusiana na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yupo madarakani muda mrefu sana. Je, tukiwa tuna Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kukaa kwake muda mrefu ni demokrasia ama Chadema ina uhaba wa viongozi ama mwenyekiti anang'ang'ania madaraka? Swali langu ndio hilo, asanteni.
Shukrani sana. Mheshimiwa Lissu, karibu sana kaka Lissu kwa majibu ya swali hilo. Unmute mic yako kaka Lissu, na kaka Mfundo funga mic yako.
Asante, nashukuru kwa maswali yote mawili. Kuhusiana na kesi yangu, kuhusiana sio kesi, kuhusiana na tukio la kushambuliwa kwangu, hakujawahi kuwa na kesi. Kesi haijawahi kufunguliwa tangu shambulio lilipotokea, na hakuna kesi mpaka sasa hivi. Halijawahi kuchunguzwa, halikuchunguzwa wakati ule, halijawahi kuchunguzwa mpaka leo. Sasa utauliza swali, kwa nini?
Kwa sheria za Tanzania, tukio lile la jinai, watu wenye wajibu kisheria wa kulichunguza na kufungua mashtaka ni Jeshi la Polisi la Tanzania, na wanaofungua mashtaka ni ofisi ya mwendesha mashtaka. Hawajawahi kukamata mtu, hawajawahi hata kunihoji mimi. In fact, sidhani kama jeshi la polisi limewahi kuwa hata na faili la uchunguzi la lile mnaita RB. Sidhani kama jeshi la polisi limewahi kuwa na RB kwenye kuhusiana na tukio hilo, na certainly hakujawahi kuwa na kesi, kwa sababu wale wanaopaswa kufanya yote hayo hawajawahi kutaka kufanya, na hawajawahi kutaka kufanya kwa sababu wanawajua fika watu waliotoa amri nishambuliwe na walionishambulia. Ndio maana hakuna kesi mpaka sasa hivi. Kuhusiana na swali la mwenyekiti wangu, miaka 20 madarakani, nafikiri hili swali ni vizuri sana akaulizwa Mheshimiwa Mbowe, kwa sababu kwa katiba ya Chadema mtu anagombea nafasi ya uongozi, hatujaweka sisi ukomo wa kugombea. Na kwa hiyo mwenyekiti Mbowe amekuwa anagombea miaka yote hii kwa sababu hakuna ukomo. Hajawahi kupita bila uchaguzi, tofauti na wengine ambao mnafahamu akishakuwa rais anakuwa makamu, ama anakuwa mwenyekiti wa chama, hakuna uchaguzi, lazima awe mwenyekiti wa chama. Sasa Mbowe amechaguliwa mara zote. Hakuna habari ya sisi kuwa na nini, ya kuwa na fomu moja ya mgombea mmoja, hakuna. Sasa hivi huu ni msimu wa uchaguzi, watu wanagombea, nafasi zote ambazo zinagombaniwa ziko wazi. Nafikiri mmeona ya kwangu imepata mshikaji juzi. Kwa hiyo kwa nini amekuwa anagombea miaka yote hii? Muulizeni Mheshimiwa Mbowe. Lakini sisi kama chama, kwa katiba yetu hajawahi kuwa na kizuizi.
Shukrani kwa majibu mazuri. Nafikiri Mfundo umesikia majibu yako mazuri kutoka kwa Mheshimiwa Anti Tundu Lissu kwa hekima kabisa na heshima kubwa.
Mkuu.
Wilbrod Slaa, mzee wangu, habari za mida, umerudi tena. Kama utakuwa na swali kwa mdogo wako Tundu Lissu basi au utakuwa na maongezi kwa nafasi ya kipekee kabisa katika hekima na kwa heshima kubwa, wewe kama kaka yetu, basi kama unataka kusalimiana naye mdogo wako basi maiki iko kwako Wilbrod Slaa. Mimi ni nani nibishe wakati Tundu Lissu ni mdogo wako. Mute maiki, maiki iko kwako sasa Wilbrod Slaa. Karibu sana Wilbrod Slaa.
Asante, asante moderator. Kama nilivyosalimia pale mwanzo, naomba nisalimie tena, lakini kwa namna ya pekee zaidi nimsalimie Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chadema kwa heshima zote anazostahili, na nimesikiliza jibu lake moja hili, nadhani ni jibu sahihi kabisa. Sina swali la kumuuliza kwa sababu labda kwa wale tu ambao hawafahamu, hata siku moja kwa kipindi changu chote chaguzi tulizofanya haijawahi kutokea kwamba Mheshimiwa Mbowe akakosa mtu wa kushindana naye. Hata kwenye uchaguzi wa urais wa 2005 Alipogombea urais ndani ya chama kulikuwa na mchakato ambapo tulizunguka kanda zote za Tanzania wakati ule na yeye akawa mshindi, ndio tukamchagua kwenda kuwa mgombea urais wetu. Lakini vile vile labda niseme tu kwamba kwa wale msiofahamu, Mbowe hata nafasi yenyewe ya wenyekiti, Mbowe nafasi ya wenyekiti nadhani katika kipindi changu kile 2004 nadhani sisi ndio tuliomshawishi Mbowe. Hajawahi kugombea kwa hiari yake, yeye tulimshawishi na tukamweka pale. Sasa ni lazima kujua historia ya chama, lazima kujua mazingira ya chama na kadhalika, ili kuweza kupata majibu ya baadhi ya maswali hayo. Asante sana.
Mzee wangu Silaha, asante sana na ubarikiwe katika baraka kubwa kwa herufi kubwa na kwa niaba ya taifa kwanza. Amsha, karibu kwa swali lako kwa Mheshimiwa Tundu Lissu na kaka yako. Kwa hiyo karibu sana Amsha. Amsha, usisahau ni dakika 2 Amsha. Haya, Amsha naona haupo. Amsha kama upo Amsha, tunakupumzisha kwanza chini. Amsha naita tena kwa nafasi nyingine. Amsha. Haya, Labongo karibu. Dakika 2 swali lako kwa Mheshimiwa Tundu Lissu na kaka yako. Karibu sana Rabongo Romosovo. Ungebadilisha hilo jina kidogo. Hapa tuko Russia. Si umeshatoka Russia ndugu yangu? Mbona angalia jina Lomonosov? Karibu Amsha. Karibu Labongo. Labongo na wewe upo. Bwaksi upo? Bwaksi karibu dakika 2 swali lako kwa Mheshimiwa Tundu Lissu.
Nipo.
Karibu.
Asante sana Haji. Mi swali langu kwa mheshimiwa, kuna hivi karibuni au miaka karibuni kumekuwa na hamahama ya wanachama kutoka chama kimoja kwenda chama kingine, na wanapotoka kuna vitu ambavyo wanaviongea kule walikotoka, ama kushutumu mambo mengi ikiwemo rushwa na kadhalika, lakini huwa hayajibiwi kwa hao ambao wanayasema. Sasa na miongoni mwa mwanachama ambaye aliyetoka hivi karibuni Mheshimiwa Peter Msigwa, na moja ya kitu ambacho alikisema ni kwamba tatizo ni mwenyekiti Mbowe, na anasema yeye mwenyewe pia alitoa vitu vingi sana kuvielezea kule na havifanyiwi kazi. Sasa nataka kujua hii inatuaminisha kwamba ndani ya Chadema kuna mgogoro ambao unafukuta kila siku na pale ambapo tunahitaji majibu hawapati, ndio maana wanaamua kutoka katika chama, au ni propaganda tu za watu wanapotoka na vitu kama hizo. Nataka ufahamu kwenye hilo. Nadhani Mheshimiwa Lissu utakuwa umenielewa.
Karibu Mheshimiwa Lissu.
Asante. Niliulizwa hili swali wiki iliyopita wakati natoka safari, na nafikiri jibu langu halitatofautiana na nilichokisema siku ile. Si kitu kigeni, si kitu kigeni katika historia ya kisiasa ya nchi hii na pengine katika historia ya kisiasa ya nchi zingine, kwa wale wanaohama katika vyama vyao, wanaohama katika mazingira ya ugomvi, si kitu kigeni kuwasema vibaya wale waliokuwa mapatna wao wakati wa nani, wakati wa kabla hawajahama. Ndoa ikivunjika, wanandoa huwa hawatoki wakichekeana, wanatoka wamenuniana na wanarushiana maneno. Ni hivyo hivyo katika siasa. Kwa cha kwanza ni hicho kwamba si ajabu kusikia maneno ya aina hiyo. Hilo la kwanza. La pili, inategemea hayo maneno mabaya yanahusu kitu gani, anayeyatoa ni nani.
Kama ni tuhuma za matumizi mabaya ya madaraka, za ubadhirifu, ufujaji wa mali za chama, hata kama yametolewa na mtu aliyeondoka katika hayo mazingira ya ndoa kuvunjika, yanahitaji yapimwe, yapimwe ili kama ni ya kweli hatua zichukuliwe. Sisi sio malaika, sisi sio mitume, sisi ni chama cha siasa kinachoongozwa na binadamu. Inawezekana kuna makosa mahali. Sasa huyu anayetoa tuhuma, pamoja na kwamba anatoa tuhuma baada ya kutoka nje, hizo tuhuma kama zinahusu mambo mazito kama hayo niliyoyataja, zinahitaji ziangaliwe, zitolewe maelezo, kwa sababu kuzinyamazia tu hivi hivi sio sawa. Kama ni za kweli, usipozitolea maelezo, manake ni kwamba unaficha ubovu, unaficha uchafu. Kama sio za kweli, vile vile zionyeshwe kwamba hizi tuhuma sio za kweli. Na katika haya ambayo nimesema na umerudia ameyasema Msigwa, nilisema haya yanahitaji kujibiwa kwa sababu ni maswala yanayo ambayo uthibitisho wake uko kwenye nyaraka. Akaunti za chama zinasemaje? Orodha ya mali zisizohamishika za chama, ardhi ni ipi? Na vitu kama hivyo. Kwa pamoja na kwamba zimetolewa na mtu aliyetukimbia katika mazingira tatanishi kama hayo, hizi tuhuma zinahitaji kujibiwa, kutolewa maelezo ili wanachama wapate waondokane na taharuki na umma uondokane na taharuki juu ya haya yanayosemwa. Na vile vile inategemea, nimesema, na anayetoa tuhuma za aina hii. Akitoa tuhuma mtu ambaye alikuwa mwenyekiti wa kijiji, anatoa tuhuma juu ya mambo yanayofanyika katika makao makuu ya chama. Obviously, kwa cheo chake anaweza asiwe na ufahamu wa kutosha wa masuala yanavyofanyika katika makao makuu. Unaweza ukampuuza huyo. Akiyazungumza maneno ya aina hiyo mwenyekiti wa kanda wa miaka 10, mjumbe wa kamati kuu ya chama wa miaka 10, mbunge wa kuchaguliwa na wananchi kwa miaka 10, huyu uzito wake na position yake ina demand kwamba tuhuma zake zisiwe dismissed tu out of hand, ziangaliwe, ukweli wake usemwe, uongo wake uthibitishwe. Ukweli wake uthibitishwe, uongo wake uonyeshwe. Ndivyo nilivyosema then na ndivyo navyosema sasa hivi.
Shukrani sana kwa majibu mazuri. Hatutamuonea mtu sisi hapa hapa, tunaga nini wala nini, tunapata sheria. Karibu Mheshimiwa Tundu Lissu ujibu swali la Ngoni.
Asante, asante. Kuhusiana na tume na hizi sheria za uchaguzi. Wiki iliyopita mwisho wa mwezi actually tarehe 31 nimewasilisha andiko langu juu ya hizi sheria mpya za uchaguzi, ikiwemo sheria mpya ya kinachoitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kaka Ngoni, wewe unaitwa Ngoni, kesho ukiitwa Abdalla unakuwa na pua tofauti na ulionayo leo,
Hapana mheshimiwa, kuwa ni ile ile,
miguu inakuwa tofauti, unabadilika chochote eh?
hakuna chochote kinachobadilika zaidi ya jina.
Umepata jawabu lako kuhusu tume sasa. Sasa kama hakuna kilichobadilika, kwa nini wameleta hayo mabadiliko? Na pengine sio sahihi sana kusema hakuna kilichobadilika kabisa, sio sahihi. Kuna vitu vimeletwa vitu vipya. Kuna kitu kinaitwa kamati ya usaili, haikuwepo katika utaratibu uliopita. Kuna utaratibu wa namna ya kuteua watu wanaoteuliwa kuwa wajumbe wa tume. Wanatakiwa kwanza waombe kazi, watume maombi yao kwa hiyo kamati ya usaili. Kamati ya usaili iwahoji, iwafanyie interview. Ikishafanya interview, i-shortlist majina ya walio qualify na iyapeleke kwa rais, na ikipeleka kwa rais inapeleka majina 4 ya ziada over idadi ya wajumbe wa tume wanaotakiwa. Kwa hiyo kama wajumbe wanatakiwa wawe 7, inapeleka majina 11. Kama wanatakiwa wawe 5, wanapeleka majina 9 and so on and so forth. Huu utaratibu ni mpya. Sasa kwa nini mimi nimesema hakuna kilichobadilika? Kwanza utaratibu wa namna ya kuteua tume umewekwa na katiba, na katiba yetu haijamwekea rais masharti yoyote ya kuteua watu wanaotaka kuwateua kuwa makamishna wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Katiba haijaweka masharti. Sheria mpya ya Tume Huru ya Uchaguzi inamwekea rais masharti. Lazima apokee majina kutoka kamati ya usaili, apokee majina 4 ya ziada over idadi anayohitaji kuteua. Huo sio utaratibu wa katiba. Hivyo vifungu vilivyoongezwa vinakiuka katiba, na kwa lugha ya ibara ya 64(5) ya katiba ya Tanzania, vifungu hivyo ni batili kwa kiwango vinavyokiuka katiba. Unanielewa? Kwa tumechomekewa vitu, tunaambiwa ni vitu vipya ili tushangilie, kumbe vitu vyenyewe ni completely unconstitutional. Hata jina lenyewe Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ni unconstitutional. Tume yetu ya uchaguzi jina lake halali ni Tume ya Uchaguzi, sio Tume ya Taifa ya Uchaguzi na sio Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Jina halali la tume ni Tume ya Uchaguzi, na jina hilo limekuwa hivyo tangu tulipopata uhuru mwaka 61.
Kwenye katiba yetu ya uhuru tume iliitwa Tume ya Uchaguzi. Katiba ya Jamhuri ya mwaka 62 iliita Tume ya Uchaguzi. Katiba ya mpito ya mwaka 65 iliita Tume ya Uchaguzi. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77, kuanzia mwaka 77 mpaka mwaka 90 iliita Tume ya Uchaguzi. Ilianza kuitwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mabadiliko ya sheria ya uchaguzi yaliyofanyika mwaka 90. Hayo mabadiliko ya sheria yalikuwa nje ya jina lililowekwa na katiba. Kwa kuita Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni unconstitutional, kuita Independent National Electoral Commission ni unconstitutional. Sasa kama tumeletewa vitu ambavyo ni kinyume cha katiba, tumeletewa chochote hapo? Tumeletewa chochote hapo? Bwana uliyeuliza swali,
Ngoni hamna. Naona ameridhika huyu, amepata chakula cha ubongo. Hana swali.
Hapo hamna kitu, hamna kitu mheshimiwa.
kuna kitu
Naomba nipe ufafanuzi nayo mawili.
kipi kingine ulisema?
Swala la ukishapiga kura unatakiwa ukae mita 100. Sasa hivi nasikia kwamba unatakiwa ukishapiga kura uende nyumbani kabisa. Na pia nyingine ni kuhamisha.
Hapana,
Naam.
hapana. Kuhusiana na upigaji kura, vifungu vya sheria kama ilivyokuwa sheria ya uchaguzi ya mwaka 85 ni vile vile vya sheria ya sasa. Ile sheria ya nani, sheria ya sasa hii, sheria mpya hii inaitwa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Kitu kikubwa ilichofanya ni consolidation, kuunganisha sheria ya uchaguzi wa madiwani ya mwaka 79 na sheria ya uchaguzi wa rais na wa bunge ya mwaka 85, na badala ya sheria mbili sasa zimekuwa sheria moja. Umeongezewa chochote cha maana hapo,
Hamna hapo chochote.
Bwana Ngoni?
Shukrani sana. Ngoni naona yuko mbali, majibu yamemtosha, ametosheka.
Kuna vipengele hapa na pale ambavyo ni vipya, naweza mkinipa muda nitavielezea, lakini nataka tu kusema hata hivyo ambavyo ni vipya kimsingi havina maana yoyote kwa sababu havishughulikii matatizo ya msingi ya mfumo wetu wa uchaguzi. Na matatizo yetu ya msingi ya mfumo wa uchaguzi yanaanzia kwenye kutengeneza majimbo, kwenye tume yenyewe, muundo wa tume inachaguliwaje na nini na nini na nini, kwenye utaratibu wa uandikishaji wa wapiga kura, kwenye uteuzi wa wagombea, kwenye kufanya kampeni za uchaguzi, kwenye masuala ya fedha za uchaguzi, kwenye masuala ya maadili ya uchaguzi, kwenye masuala ya upigaji kura, kuhesabu kura na kutangaza matokeo, na kwenye masuala ya utatuzi wa migogoro ya uchaguzi. Hayo maeneo niliyoyataja yote ni matatizo makubwa ya kimsingi ya mfumo wetu wa uchaguzi na hakuna lililoguswa hata moja.
Shukrani kwa ufafanuzi mzuri. Katherina karibu.
Na nashukuru sana mheshimiwa kwa majibu mazuri.
Ngoni acha fujo bana. Ngoni jishikilie. Fuata utaratibu Ngoni. Katherina karibu.
Na samahani Haji,
Naam.
nimesahau kitu kingine ambalo ni tatizo la msingi la mfumo wetu. Hata viti maalum ni tatizo la msingi la mfumo wetu wa uchaguzi.
Dakika 2.
Asante sana.
Asante sana moderator Haji,
Dakika 2 jamaa, nawakumbusha muda dakika 2.
asante sana. Kwa yeyote aliyetaka kumdhuru Tundu Lissu angetupotezea asset ya taifa letu. Kwa kweli ni mtu ambaye ana ueledi mzuri sana, lakini labda tu nimuulize swali moja. Yeye anaijua kabisa Chadema, katiba ya Chadema na vyama vyote vya opposition inafanana na CCM, yani copy and paste. Hasa kwa mtu mwenye akili kubwa kama Tundu Lissu amebakia kwenye opposition ambapo anajua anatia wananchi usingizi na hajawahi kwenda mahakamani au popote kudai mabadiliko ya katiba ya vyama vyao vya opposition, na mpaka hivi leo bado yuko anatafuta uchaguzi na kutaka kushika dola, wakati tunajua kimsingi hiyo nia haipo. Labda anatueleza kitu gani wananchi wa Tanzania, maana tunategemea CCM ikichoka kutakuwa kitachukua chama kingine kwa faida ya taifa, lakini hapa tunaona tumepangiwa Coca-Cola tupu. Sasa Mheshimiwa Tundu Lissu sijui anatuambia kitu gani kuhusu katiba ya vyama vya upinzani na CCM kufanana. Asante.
Shukrani. Karibu Mheshimiwa Tundu Lissu.
Na nashukuru kwa swali la Bwana Mende. Kwanza nafikiri nisikubaliane na wewe kaka kwa kusema hicho ulichosema. Katiba ya Chadema hailingani na katiba ya CCM. Ukiangalia katiba ya Chadema kuna vitu ambavyo hutavikuta kwenye katiba ya CCM. Kwenye katiba ya CCM kuna utaratibu wa kanda. Sisi Chadema tumetengeneza mfumo ambao umegatua madaraka at least theoretically. Sina hakika kama tunafaulu kiasi gani katika kuitekeleza, lakini it's an ongoing exercise. Tumetengeneza structure ya kanda ambayo ina mwenyekiti wake, ina katibu wake, basically ina structure yake ya utawala ambayo iko tofauti kabisa na katiba ya CCM. Ikiwa refined, basically kanda ni mamlaka ya utawala ambayo ina mamlaka makubwa tu yanayojitegemea, ambayo yako separate from madaraka ya makao makuu ya chama. Na hiyo nafikiri ni tofauti kubwa kati ya katiba ya CCM na katiba ya Chadema, na ni tofauti kubwa kati ya katiba ya Chadema na katiba za vyama vingine vyote. Sisi tumegatua madaraka, tumetengeneza mfumo wa kanda na kuupa madaraka. Tunahitaji kuwa faithful kwenye kutekeleza. I'm not sure we are always that faithful, lakini structure ipo. Ndio maana una wenye viti wa kanda kina Wenje, kina Sugu, kina Msigwa enzi zile na kadhalika. Tumeretain mikoa kwa sababu mikoa ni administrative area ambayo ipo kwa muundo wa sasa wa utawala wa nchi na wilaya na majimbo ya uchaguzi na nini na nini na nini. Kwa kuna hiyo tofauti kubwa. Sisi hatuna halmashauri kuu ya taifa. Sisi hiyo ni ya CCM. Sisi tuna baraza kuu.